E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Snoop Dogg. Tuko hapa na Snoop na hapa bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba tunafahamu ukaribu uliopo kati ya Snoop Dogg pamoja na Diamond Platnumz. Ya, ni watu ambao wapo karibu sana, wanasapotiana kimziki na vitu kama hivyo, na tunafahamu Diamond Platnumz alishafika hadi nyumbani kwa Snoop, na Snoop bwana akawa aliwapeleka kwa nani? Da. Memsahau jina. Huyu nani huyu? Babu Tale alishawahi kufanya interview akasema walipelekwa sehemu ambapo kiukweli Snoop aliwaunganisha na watu wengi kadha wa kadha, sio tu huyo mmoja, bali kuna watu wengine pia wengi tu ambao aishawahi kuwaunganisha na support ilitoka kwa Snoop Dogg, au sio? Sasa Snoop bwana, inavyoonekana ni kwamba ameupenda sana wimbo wa Shuu wa kwake Diamond Platnumz. Huu wimbo bwana unazidi kwenda kimataifa zaidi kile itwayo leo. Wimbo bwana unazidi kuwa mkubwa, na Diamond Platnumz mwenyewe kila siku anasema kwamba bwana, nyie wachambuzi wa muziki nyie mnapokuwa mnachambua nyimbo zangu basi uchambueni kwa akili kubwa, kwa sababu mimi napopawaza hakuna msanii yeyote Tanzania anaweza akafikia kimawazo. Mimi ninapowaza kufika hakuna msanii yeyote Tanzania anaweza fika. Unaona bwana. Kwa hiyo manake anasema yeye anapokuwa anatoa wimbo anakuwa kabisa anajua kwamba huu wimbo utafika sehemu fulani. Unaona bwana. So yeah, Snoop Dogg bwana ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story ameweza kuposti bwana video akiwa anacheza huu wimbo wa Shuu wa kwake Diamond Platnumz. Unaona bwana, yeye ni mwana hip hop lakini anacheza ngoma za amapiano. Ni ngoma ambayo kiukweli imeweza kupendwa na watu wa aina mbalimbali ya muziki. Huyu akaja akasema kwamba nikajua yule Masawe comedian EATV. Huyu akaja akasema kakaangu kwa nini lakini? Huyu akaja akasema Team Konde mnatamani awe anacheza uno ya Harmorapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Snoop Dogg mwenyewe hapo, kwamba Snoop Dogg mwenyewe hapo au kuna kanamna. Mwingine pia akaja akasema kwamba cha nyumbani hakiaminiki, roho mbaya tu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba vitu kutoka nyumbani waga vinawekewa mashaka mashaka. So kama huyu hapa anasema huyo kweli ni Snoop Dogg hapo mwenyewe amecheza huo wimbo au kuna kanamna fulani hivi labda amechomekewa wimbo na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba huyu tunajua sio akili yake, moshi ni mwingi kichwani. Huyu akaja akasema bado hamjasema na mtasema, kwa sababu kwamba Dado na Masimango wivu utakuwa. Kwa sababu kwamba mkiambiwa Lukaga ni balaa muwe mnaelewa. Huyu akaja akasema bado hujasema wewe. Kwa sababu kwamba sasa huyu si ni Dudubaya tu wa Bongo huku. Huyu akaja akasema kwamba awe Chibaba si ndivyo? Kwa sababu kwamba ila huyo picha linaanza tu ana wafuasi zaidi ya milioni 60 Insta, tena wa Marekani. Anasema kwamba hivyo posti yake ina thamani mara laki zaidi ya posti ya kina Kiba huku Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba sema huyu jamaa bwana hata sio wa kumwamini sana. Kama aliweza kuvuta ganja mpaka White House basi tumuache tu. Huyu akaja akasema kwamba mimi natamani Bongo sasa hivi, kwamba mimi nitahamia Bongo sasa hivi, maana huku Kenya inaendelea kwamba huku maana Kenya hakuna chenye kinaendelea, kina Otile Brown ni mabati tu wanavaa shingoni. Akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema wewe mwenyewe mbona ni Mtanzania? Akaja akasema una uhakika ni yeye kabisa au ni Afande Sele aliyechangamka? Kwa sababu kwamba huyu ni Snoop Cat sio Snoop Dogg. Akaja akasema we zombie we, kaweka emoji ya kizombi pale. Akaja akasema umeyatimba Snoop Frog huyo. Akaja akasema kwamba utadhani anaelekeza barabara ya kwenda Mbagala. Akaja akasema Diamond ni moto, anasema tusimlinganishe na msanii yoyote Tanzania. Huyu akaja akasema Snoop gani huyu? Kwa sababu kwamba huyu ni Snoop mbwa koko. Huyu akaja akasema kwamba unadhani Simba angenyamaza nayo?
Huyu akaja akasema kwamba oh, huyu mbona kama Snoop wa Alibaba. Akaja akasema Snoop wa Mbweni, Snoop wa Mbweni huyo. Kwa sababu kwamba yani huyu dogdogi nguo zake mimi akazaniacha hoi. Akaja akasema huyu ni Snoop wa mchongo. Kwa sababu kwamba huyu mzee anazeeka vibaya, anatafuta maokoto uzeeni. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba uchakachuzi jamani, mbona umekuwa mwingi. Akaja akasema huyu Snoop akiwa bize kwamba huyu Snoop akiwa bize wanakutumia huyu, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema hakuna Snoop wa hivi, kwa sababu kwamba masikio Snoop kazeeka, kwa sababu kwamba huyu sio Snoop, sema jamaa amefanana naye tu, huyu ni Mosha Magari, ninazo posti zake nyingi tu kibao, kama unazitaka njoo nikupe. Haya bwana, kwa sababu kama kijana wa ovyo Snoop wa Kilikuu. Huyu akaja akasema Snoop Alibaba. Huyu akaja akasema kwamba hiyo itakuwa shwa na sio show. Kwa sababu kwamba anacheza nini lakini? Kwa sababu kwamba Uncle Snoop wa Alibaba au ni mwenyewe? Unaona bwana, so watu hawaamini kama kweli ni SNOOP DOGG. Watu hawaamini kama kweli ni Snoop. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli show ya DIAMOND Platnumz imefika mbali, tuacheni masiala. Jamaa ameweza mpaka ameweza tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema da kala msuba anaona mawingu tu. Akaja akasema SNOOP DOGG wa kikuu. Huyo akaja akasema Snoop wa Magwepande huyo. Akaja akasema msimfananishe Mondi na vitu vya ajabu. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini Quavo asitupe kijembe kama mambo yenyewe ndo haya jamani? Kwa nini Quavo asitupe kijembe kama mambo yenyewe ndo haya? Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu kuna matahila utasikia wanasema Mondi hajui kuimba. Anasema kwamba na alivyo majinga utashangaa yananiataki kwenye hii comment yangu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.